Na tutazungumza maswali yote juu ya sheria haya ambayo umezungumza. Yote yote yanayohusu uchaguzi tutayazungumza. Kwa sababu gani? Tulipopitia uamuzi kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na uamuzi huu tuliupitisha kwenye kamati kuu ya tarehe 2 na tarehe 3 Desemba mwaka jana. Mimi sikuwa mwenyekiti, mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na baadaye msimamo huo wa kamati kuu ukachukuliwa na mkutano mkuu wa taifa wa tarehe 21 Januari ya mwezi uliopita Belgrade. Na kwenye mkutano mkuu huo mimi nilikuwa sijawa mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti kesho yake. Mkutano mkuu huo mwenyekiti wake wa Mheshimiwa Mbowe. Na mkutano mkuu ukasema kuanzia sasa nguvu ya chama lazima ielekezwe katika kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Na baada ya uchaguzi nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, tukakutana na kamati kuu tarehe 4 ya mwezi huu, tukaweka utaratibu wa namna ya kutekeleza huo uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa. Mojawapo ya njia za utekelezaji tulizipitisha kwenye kamati kuu, tulisema lazima tujenge a national movement for democratic reforms, tujenge umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ili kujenga hiyo national movement, lazima tukutane na makundi yote ya kijamii katika nchi yetu, tuzungumze nao, tuzungumze na kila mmoja, tumweleze habari za mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake na mahitaji ya kufanyia mabadiliko. Kila mmoja atuelewe kama inawezekana, na ikiwezekana huyo atakayetuelewa atuunge mkono. Kazi hiyo tulianza mara moja, kukutana na makundi ya kijamii. Tumekutana na baadhi ya viongozi wa kijamii, tutakutana na wengine wa makundi yote nchi. Tumeanza na mmoja wa Wido. Tumekutana na wazee wa nchi hii, tumeshakutana na mmoja, mzee Warioba. Tutakutana na wazee wengine wa nchi hii. Tutakutana na makundi, mashirika yasiyokuwa ya kijamii, yasiyokuwa ya kiserikali. Juzi tulikuwa na kituo cha sheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center. Jana nilikuwa na Governing Council ya Tanganyika Law Society. Kazi ya kueneza, ya kujenga hii national movement kwa ajili ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tumeianza. Wahariri kama mojawapo wadau muhimu katika mapambano haya. Sema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hapa hatutazungumza zingine, tutazungumza habari ya uchaguzi.